Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Hii barabara tutengeneze, tuunganishe stima, tutengeneze airport, tuweke fish landing site, tuweke maendeleo Homa Bay. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo jameni Homa Bay? Si ndio? Kabla ya mwisho wa mwaka huu, before the end of this year, tutakuwa na feri ya watu wa hapa Homa Bay, feri ambayo itasafirisha wananchi, itasafirisha magari na itahakikisha ya kwamba transport katika Lake Victoria itakuwa kama inashinda ile ya kule Mombasa. Homa Bay hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mbali na hii barabara yenu, mimi naenda kufanya inspection ya barabara ya Kadel kwenda Kanyatiang. Kuna barabara ya Mbita kwenda Sindo. Kuna barabara ya Rusinga Ring Road. Kuna barabara ya kule Mbita Ring Road. Kuna barabara mimi nilikuja kuanzisha mwenyewe ya Gor Mahia Ring Road. Na nimemwambia Mbadi na huyu Davis Chirchir, ile Lake Victoria Ring Road kilomita 500 kutoka kule Busia kupitia Siaya kupitia Kisumu kuja hapa Homa Bay kwenda mpaka ifike kule Migori. Hiyo barabara ya Lake Victoria Ring Road tunaanzisha mwaka huu. Tumeweka pesa, tumeweka mpango na watu ya World Bank, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba wakati barabara zinajengwa Kenya, barabara inajengwa sehemu hii. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na msikuwe na wasiwasi. Wale majamaa wa pepo chafu ya ukabila na chuki hawatapata nafasi Kenya hii. They will get no chance in this nation. Nyinyi mnanielewa? Si mnajua ule mjamaa wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki? Ule jamaa hana track record yoyote, hana mpango ya Kenya yoyote. Alikuwa bunge, one term member of parliament. Kule bunge hakucontribute hata kitu moja kwa debate ya parliament. Hakuna motion alipeleka bunge, hakuna bill alipeleka bunge. 5 years wasted, mtu ambaye hana track record yeyote. Saa hii anazunguka kwa makanisa, sijui wapi, kwa mazishi, sijui kwa maduka, akituambia ya kwamba anataka kutuenezea mambo ya ukabila. Mimi namwambia huyo jamaa wa pepo chafu ya ukabila na mambo ya uchochezi, he will get no chance in the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? He neither has a track record nor does he have a plan for the future of our country. Nyie mnanielewa? Wale watu mimi nimewaeleza watupatie mpango yao, watuonyeshe maono yao, watuonyeshe ajenda yao, watuonyeshe sera yao. Wakasema hawana sera, ati ile kitu wako naye ati ni mambo ya uchochezi, ukabila na chuki ya William Ruto. Mimi nataka niwaambie wale wa jamaa, kama shida yenu ni William Ruto, mimi niko tayari kupambana na nyinyi. Ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? I am ready for you guys. Tunaelewana? Nilimpatia nafasi badala ya nikamwambia anisaidie mambo ya kahawa, akaenda kule, akaenda akaungana na makateli ya kahawa, ati anauliza wananchi wamlipe shilingi 3 kwa kilo moja. Akaenda huko ati anapigana mambo ya pombe, akaenda huko akakuwa extortionist, ana extort watu ambao ni wafanyabiashara, alafu leo anasema ya kwamba ataongoza mahali popote. I want to tell that character, you will lead nowhere, you will lead nothing, and you will lead nobody. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Juzi nasikia anaongea maneno sijui ya tenda, sijui anaongea maneno sijui ya Chinese company. Wewe mtu ya ukabila na chuki, sisi tunajua unatafuta mahali ya kutafuta pesa. Sisi tunafanya kazi na kampuni ambazo ziko na track record. Tunafanya kazi na kampuni ambayo wako na track record ya kufanya kazi. We are not working with brokers. We are not working with middlemen. You are interested in bribes. You are interested in conmanship.
We will not allow you to con anybody. We will not allow you to be bribed by anybody. These contractors we have, their business is to serve the people of Kenya. Tunaelewana jameni? Mnataka huyo mtu mtapeli akuja azungushe contractors wetu? Wewe mtu tutakuanika, my friend, and you will get nothing. Sijui kama tumeelewana. Tumekubaliana? Mnasema tumalize ukabila na wakabila wote wahame Kenya na wale wote wenye chuki hawatapata chochote. Tuendelee ama tuendelee? I want to tell the so-called good for nothing opposition. Unajua tuko na upinzani Kenya sasa inaitwa good for nothing. The good for nothing opposition. We want to tell you, you have no track record. You have no plan for Kenya. You have no agenda. You have no vision. You have no program for any country. You have no plan. You have no vision. Mi nataka niwaulize, wale watu watashindana na sisi? Watashindana na sisi? Ati wanajiita alternative nothing. What is that? What are those people called? Wanajiita sijui the good for nothing opposition calling themselves alternative nothing. You will go nowhere when you have no plan. You will go nowhere when you have no agenda. The people of Kenya wako na akili, wanajua agenda inaelekea wapi. Wanataka barabara yao itengenezwe, wanataka maji wakunywe, wanataka hospitali yao iwe na madawa, wanataka watoto wao wasome, wanataka kilimo ituletee chakula ya kutosha tuondoe njaa, wanataka biashara hawa vijana wafanye kazi na waendeshe biashara yao. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? How can a planless opposition, how can characters opposition for nothing, good for nothing opposition, alternative nothing, how can they challenge the people of Kenya if they have no plan and they have no agenda? Na tutawaambia mpaka wasikie, kwa sababu we have no time to waste with people who have no agenda, who have no program. The people of Kenya are busy. We want to deal with our issues. We want to move the country to the next level, and we have no time for characters who have no plan for our nation. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawaambia, my friends, kwa sababu tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Baba, tukasema tunaunda serikali ya broad base, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya kumaliza ukabila, serikali ya kumaliza ubaguzi. Hii sehemu hii Homa Bay haitabaguliwa tena, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, hii Homa Bay haitabaguliwa tena. Munanielewa? Munanielewa watu wa Homa Bay? Munasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuungane hapo kwa broad base, tuungane. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Tumekubaliana watu wa Homa Bay, mnasema tuendelee pamoja. Nilikuja hapa Homa Bay nikawaeleza ya kwamba mbali na kujenga ile mambo yote tumejenga hapa Homa Bay, maneno ya blue economy, maneno ya Lake Victoria, bado hatujafanya kazi ya kutosha kwa wavuvi wetu na mambo ya samaki na mambo ya blue economy. Leo mimi nawatangazia sasa tumepata milioni 450 ya kujenga ile fish landing sites tatu ya hapa Homa Bay. Fish landing site ya Nyandiwa iko contractor sasa. Fish landing site ya Wakula iko contractor sasa. Na fish landing site ya hapa inayoitwa Mainuga. Fish landing site ya Mainuga hapa niko na contractor, nimempatia milioni 150 ajenge fish landing site, aweke mambo ya cold room, aweke mambo ya processing, aweke mambo ya jetty, ndio wale wafanyibiashara wetu, wale wavuvi wa kwenda kutafuta samaki hapa katika Lake Victoria wawe na mahali samaki yao isiharibike tena, wawe na cold room, wawe na mahali ya kudry hata ile omena, na tuhakikisha kwamba sehemu hii inaendelea, uvuvi inaendelea, mnaweka pesa kwa mifuko yenu. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Mimi nawatangazia vile vile hapa hapa Homa Bay tutaweka rescue center. Tumeweka milioni 250 ya rescue center ya Homa Bay, ndio wavuvi wasihangaike wakati ajali imetokea kule baharini, tuwe na uwezo ya kuwaokoa wavuvi wetu wasipoteze maisha yao. Vijana hoye! Vile vile tumeweka hapa boat ya kisasa. Tumenunua boat ya milioni 70 ya kuhakikisha ya kwamba rescue ya wale hatari yote ikitokea kule baharini, tuwe na boat ambayo inaweza kuokoa maisha ya wavuvi hapa, kwa sababu siku nyingi tunapoteza wananchi ambao ni wavuvi wakiwa kule baharini. Nyinyi mnanielewa watu wa Homa Bay? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Airport yenu hapa Homa Bay, sasa tunapanua hiyo airport, tumeongeza runway, tunajenga apron, sasa tumeweka pesa ya terminal building, ndio hii airport yenu ikae chonjo kama airport zingine za taifa letu la Kenya. Tuendelee ama tuendelee? Muliniambia wakati nilikuja hapa Homa Bay, wakati tulikuwa hapa mambo ya sherehe ya Madaraka, mkaniambia Homa Bay bado iko giza sehemu nyingi, stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wengi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nimemwambia waziri wangu Opiyo Wandayi. Nimeambia nani? Opiyo Wandayi. Tumewapatia 2 point, ndio huyo Opiyo Wandayi. Eh? Nimeambia huyo Opiyo Wandayi. Tumewapatia 2.4 billion watu wa Homa Bay. Tuunganishe manyumba ya wananchi 26,000. Wewe Bwana Opiyo Wandayi, ujue hawa watu wa Homa Bay wamebaguliwa siku mingi. Wewe Opiyo Wandayi, tigiwiyi, tigiwiyi. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mtu mwenye hana track record, mtu mwenye amekuwa bunge one term, hajafanya bili yoyote, hajapeleka motion yoyote, debate, amenyamaza bunge miaka 5. Saa hizi anatuambia mambo ya ukabila. Mimi nilimpatia nafasi badala ya nikamwambia anisaidie mambo ya kahawa, akaenda kule, akaenda akaungana na makateli ya kahawa, ati anauliza wananchi wamlipe shilingi 3 kwa kilo moja. Akaenda huko ati anapigana mambo ya pombe, akaenda huko akakuwa extortionist, ana extort watu ambao ni wafanyabiashara, alafu leo anasema ya kwamba ataongoza mahali popote. I want to tell that character, you will lead nowhere, you will lead nothing, and you will lead nobody. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na hii barabara ambayo nimekujia siku ya leo, mnajua hii barabara ilianza siku mingi, lakini imekwama kwama hapa mpaka nikaona nikuje mwenyewe nione iko shida gani kwa hii barabara. Nyinyi mnanielewa my friends? Si namna hiyo? So mimi ndio nimefika hapa nijue hii barabara itatoka pale Adiedo ifike hapa Kamba, namba Karabok namna gani. Na nimekuja hapa na waziri. Tunaelewana jameni? Nimekuja hapa na waziri wetu wa barabara. Na waziri, mimi nataka nikueleze sasa, hii barabara imetusumbua miaka nyingi. Hii maneno ya ngojea ngojea, hakuna kungoja tena. Tunataka hii barabara In the next 8 months hii barabara iwe imekamilika, hawa watu watumie barabara yao waendeshe uchumi.
Wale watu wa chuki, wale watu wa ukabila, wale ambao walisema wamewekea baba mitego, wale ambao wamesema sisi si shareholders, wale ambao chuki yao ni kwamba wewe umetembelea Nyanza na umeendeleta maendeleo Nyanza, wale hatuna sana hao. Na saa hii wewe umefungua mlango, wakirusha tunarusha, wakirusha, wakisema na kama mbaya na kama noma. Asante sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki. Wewe rais wetu umefanya kazi miaka 3.5. Hii ya leo ni kuja kwako Homa Bay ya mara 15 ndani ya miaka 3.5. Jothurwa, ng'ama otimoni maber machalo kaka president otimonwa maber ni, ununyise nang'o? Uwachone nang'o? Uwachone nang'o? Uwacho nang'o? To an be anyawo ng'aya, nyako ma network ne ni malo, nyako mosenyono gi jo Homa Bay ka, nyako moseting'o gik moko malo, kachwado wuod iso tugo nang'o?